Mpango na timu. Itakuja msimu unaokuja mmefanya vibaya, mtaanza kupunguza wachezaji, na katika wachezaji mnawapunguza, wanaweza kama mnapunguza wachezaji wazuri au wajui. Mfano mfupi, Baleke sio mbaya, kwa nini kaondoka Simba? Unaweza kunijibu?
Nimalizie kulijibu.
Unajua kwa nini?
Sijajua.
Nitakwambia kwa sababu viongozi waliokuwepo pale wanaweza kawa wanataka wachezaji, lakini hawajui matakwa yao, wanataka nini, mipango yao ni ipi.
Funga mlango.
Lazima uwe na watu waliokuwa strong katika timu ndio uweze kufanya vizuri.
Ndio.
Unaweza kusema Mo alikuwepo, lakini Mo labda kasaidia sawa, si, lakini Simba ilikuwa ina watu. Kuna mwamba alikuwa anaitwa Zakaria Anskofu, kama unamkumbuka.
Marehemu.
Yule alikuwa anatoka like kama engineer. Engineer anaenda kutafuta mchezaji mwenyewe na mpira anaujua, anajua kwamba hapa niongeze kipi, nipunguze kitu gani, timu ili ifanye vizuri. Je, katika timu yako ina watu kama hao? Na sikufichi, sisi zamani Yanga ilikuwa haipo vizuri, lakini ikakubali ijifunze, japokuwa walikuwa wanafanya vizuri zamani miaka hiyo, lakini akaja wakashuka labda kiuwezo wa kiuchumi kinini, baadaye wakajifunza kupitia na makosa waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo wanafanya vizuri kutokana na makosa ambayo wameyafanya.
Okay. Mimi swali moja, what is the conclusion ambayo wewe wafanye nini sasa kwamba wewe ulipowasema kwamba
Wanatakiwa wasiwe na miemko
ni nani?
au wasiwe na miemko. Miemko ni kwamba wanataka watengeneze timu, lakini wanataka mafanikio ya haraka. Wabidi wakae watulie, wajue wamekosea wapi. Wakishajua makosa yao watafanya vizuri.
Ngoja hapa hapa tusikie kwa bwana hapa kutoka kwa Simba. Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga.
Twende mwanangu. Kesho vile vile mna big day, si ndio?
Yep.
Lengo na madhumuni. Naomba funga mlango.
Kwanza nataka nimjibu ndugu yangu kuhusu habari ya timu ya Simba.
Mjibu.
Timu ya Simba ndani ya miaka mitatu ilikuwa haiko katika matokeo mazuri. Sawa?
Sawa.
Okay, tunaweza tukasema kwamba viongozi walikuwa wanatofautiana, ushaona? Na kama ambao ulikuwa umesema marehemu Hanspof walikuwa labda ndio ambao alikuwa anaenda anaangalia mchezaji huyu anatufaa anatuletea, ushaona? Lakini ndani ya miaka mitatu hiyo ambayo Simba walikuwa wamekosa mafanikio ambayo ya ubingwa wa Tanzania, ushaona? Wamekaa wamejiuliza, na ndio maana migogoro ilikuwa iko mingi sana ya uongozi, na usani hata kama kina Kisugu hawa, ushaona, wa kina JB J nani si yule alikuwa anapiga pia alikuwa anapiga makelele kuhusu habari ya uongozi, Mangungu, manani manani.
GB 64 sije.
Lakini ukiangalia kwa sasa hivi jinsi ambavyo alivyorudi na mchakato wa kocha na wachezaji, hata wale viongozi wako kitu hichi kimoja. Lengo la madhumuni kwamba tujenge timu wote tuwe kitu kimoja.
Sawa.
Na mimi kwa mtazamo wangu mimi, kwa wachezaji wa sasa hivi waliokuja na uongozi ambao uliokuwepo sasa hivi, ushaone kwa msimu huu sisi hata kama hatujakosa, hata kama ubingwa hatujapata, ushaone tunatengeneza timu.
Hatukatai. Wazuri. Sawa.
Usiwe na mwamko kama ulivyokuwa unasema wewe. Ushaone, tumuombe Mungu atujalie kwa wachezaji hawa. Sawa, katika wachezaji wote labda 25, si rahisi wote. Kila mtu anaweza kaperform.
Lengo na madhumuni ya kesho.
Lengo la mazungumzo ya kesho.
Kesho naambia.
Kesho panapo majaliwa, sisi tutaenda uwanjani tukiwa kama mashabiki wapenzi, ushaona, tutaenda uwanjani kusherehekea siku yetu ya Simba Day. Ushaona. Baada ya hapo tutaangalia wachezaji wapya ambao walioingia, tutatambulishwa pale. Kutoka pale tutaangalia tarehe 8 nini tutachokifanya.